Alikaa na gari akabeba vitu akaishia. So mi kwa saa hii niko hivi vile unaniona hivi, niko tu hivi, niko hivi hata mahali ya kulala.
Sasa hii nguo ni yenye ulikuwa umeenda nayo kazi hii mjengo ama?
Hii ni yenye nilienda nao mjengo. Hii ni ya mjengo. So nilikuwa nikimaliza kazi natoa hii ndio sasa nivae zingine.
Hello hello guys, manze, welcome to Msafiree Show guys, kama kawaida mnajua kenyewe tunafanya guys manze. So guys, leo nilikuwa nimetulia mahali nikapigiwa simu na hiyo namba sijui. So kumbe ni Ken alinipigia simu akaniambia sijui bro, kuja mahali fulani ndio niko. So na mimi nikasema acha nifike nisikie ananiambia nini. So nimefika, nimempata kwa hapa hivi. Sa hata sijui mbona ako hivi kwanza, unaona? Yeah, ukoaje bro?
Bro, niko tu bana. I have a lot in my head now.
Na mbona unavaa nguo haikutoshei? Kwani ulirarua manguo?
Siku ya Roma ngo brother. Na ile siku vile tuliachana. So ule dem alikujanga tu yeye akabeba kila kitu kwa hao manze. So mi kutoka mahali nilikuwa nilienda kutafuta kazi ingine hapo. So hizi ndio nguo nimebaki nao, alibeba kila kitu.
Nani alibeba?
Fiona. Fiona ndiye alibeba.
Kwani mko pamoja naye?
Jua ile siku nilikuwa dhani ana joke, kumbe alikuwa serious. So vile alienda, I think baby mama alimpea do. So mi nilikuwa na expect akilipwa atakuja tu tulitengeneze story. So bana vile alikuja bana akabeba kila kitu. Mi sikuwa kwao. Vile tuliachana hivyo nilienda kuangalia job ingine hapo hivyo. So kurudi kwao nikapata amebeba kila kitu hadi phone vile niliacha kwa nyumba amebeba. That's why nilikupigia na new number.
Namba ingine.
Because namba yako nayo nimeshika off head, unaona. So vile alibeba hizo manguo mi nimebaki tu, hata unaona tu pants nimevaa. Hivi ndio vile na survive manze.
Hii imekatika.
Mi hata hakuna imechapa bana. Nimefanya tu kuokota hapa kwa barabara. Kila kitu alibeba. Unaona?
Sasa hiyo time alibeba, wewe ulikuwa wapi? Au hakuna nguo zenye ulikuwa umevaa, wewe ulikuwa wapi?
Si tunakwambia nilienda kutafuta hizi job za mjei, unaona. So lazima si utaenda tu na nguo za kufanya kazi.
Oh, uh-huh.
So sikuwa nimebeba zingine. Juu ilikuwa tu karibu na hao, unaona. So nilikuwa natoka tu job niingia kwa nyumba. Ndio kurudi mi nikapata kila kitu hakuna kwa keja. Make matters worse, jua sasa hata tulikuwa na arrears, unaona. Which ilikuwa sasa akilipwa ndio tulipe hiyo do. At least tuende kukaa hapo. So hadi nyumba saa hii mimi sina keja bro.
So nyumba ilifungwa?
Nyumba kwa saa hii imefungwa. Mi saa hii hata nalala tu mahali pote yenye nimepata. So napitia mengi bana, napitia mengi.
Sasa hiyo ni jana ama ni lini?
Ilikuwa juzi. Juzi ndio alilipwa. Yeye vile alikuja hata kulala kwa hiyo nyumba. Yeye hakulala. Alikujanga tu akienda.
So huku unajua kama kuna plani zingine?
Unajua warembo unaonanga wakiongea unadhani maybe hajaamini hiyo vitu anaongelea. So vile yeye akam huwa anaongeanga. So nilikuwa na expect akuje, mi kutoka pale juu si nilienda nikamwacha kama bado ako na baby mama. Although hata hiyo siku sikuwa na idea ati analipa hiyo siku, lakini vitu zenye alifanya ndio nilifanya nikagundua juu mtu hakuwa na any, akakuja akabeba kila kitu akaenda nayo. Nimejaribu kumtafuta hata sasa unajua Nairobi huwezi tafuta mtu juu kama una simu. So nilikuwa nadhani ako kwa majirani, majirani wakaniambia tu yeye alikuja hata hadi alikaa na gari. Unaona?
Alikuja na gari?
My friend. Alikaa na gari akabeba vitu akaishia. So mi kwa saa hii niko hivi vile unaniona hivi, niko tu hivi. Niko hivi hata mahali ya kulala.
Sasa hii nguo ni yenye ulikuwa umeenda nayo kazi hii mjengo ama?
Hii ni yenye nilienda nao mjengo. Hii ni ya mjengo. So nilikuwa nikimaliza kazi natoa hii ndio sasa nivae zingine. Yeah.
So jana usiku umelala wapi?
Sasa nakwambia mimi sasa nalala tu mahali yote. Mimi nakaa tu kama sina place ya ku nini.
Na umejaribu kutafuta bibi yako?
Sasa bibi yangu unajua siwezi enda huko, that's why hata nimekupigia. Kwanza unajua wewe ndio umeleta hizi mambo zote zimechemuka mama. Wewe hata sasa ona vile sasa inakaa. Sasa ni furaha yako, si ndio?
Bro, sasa mimi mimi niko na ngoja, si hivyo bro.
Ah, no, usiseme ati ni furaha yako kuona mwenzako akiteseka, si ndio?
Mimi sina makosa bro. Wewe ndio ulikuwa na makosa. Hiyo tuliongea ile siku ikaisha.
Unajua kama si wewe hiyo kitu haingejulikana.
Sasa aje bro? Si mimi niliwapata kwa njia nikawasimamisha mkakubali.
Wewe ndio ukatusimamisha vizuri, unaona?
Si mlikubali nikawafanyia test.
So ulikuwa unataka nikatae na ulikuwa unaona baby mama alikuwa ameanza kuzusha hapo hivyo.
Sasa si wewe ndio uko na makosa bro. Mimi ndio niko na makosa. Wewe mbona una cheat?
Wewe ulikuwa unaona ningekataa ingekuwa maneno mengine. So ona vile sasa inakaa, ona tu.
Hii ndio furaha yako. Wewe ndio umechoma hizi vitu zote.
Si furaha yangu, wewe ndio umejitakia mwenyewe.
No, hapana, ni wewe, ni wewe.
Mimi usiniwekee makosa. Aje sasa mimi niko na makosa gani?
Unajua ni wewe, ni wewe man. Juu haungenisimamisha hiyo siku, bado tungekuwa tunakaa tu maisha yetu tulikuwa tunakaa. Unaona?
So mimi ndio nilifanya mkakosana na bibi yako, bado ukakosana na hiyo house help mwenye ulikuwa umeajiri.
Sasa unajua ule naye ni kama pet inaitwa yeah, yaani kitu unamlisha, unamwekea kila kitu. So without money hawezi kaa. Unaona? Sasa wewe vile uliingilia, mimi nikakosa pesa ya kwanza. Kazi ikaisha. So ule pia hawezi kaa. Si alikwambia vizuri hawezi kaa na mimi.
Na sasa saa hizi hauna ule msee mwenye uko karibu na yeye mwenye unaweza enda ukae kwake?
Bana, hii Nairobi mimi niko peke yangu. Nilikuja tu kwa hustle peke yangu. Yeah.
Sasa na hii umewekelea hapa chini haina mshipi, what's up bro?
Manze, hii bora tu ifiche uchi bwana.
Ama ifike juu.
Hakuna nguo hii hata si yangu hii. Sinakwambia hizi ni kuokota tu, nilikota mahali nilikuwa nalala. At least ni So wewe usijali bwana. Ile kitu mimi nataka tu nisaidie niongee tu na baby mama turudiane. At least ndio nione kama nitarudi ile maisha nilikuwa bwana. Imagine sasa mimi ni mtu nilikuwa nimezoea maisha mzuri. Unatoka tu kazi unakaa na familia. So saa hii sasa nakaa tu bwana sasa hata nikaa tu
Na kukula unakula aje sasa?
Kukula naye kwa mwanaume naye ijali ya juu maana wewe ndio umeleta hizi kazi zote. Wewe ndio umeleta hizi mambo zote. Si mimi nakublame tu wewe, hakuna.
Mimi si kuni blame bro, unajua ni venye mimi niliwasimamisha kuanzia bro, ukasema niangalie simu, nikaangalia simu na wewe kama mwanaume ungenipeleka kando uniambie basi iko hivi na hivi bro.
Wewe ndio nakublame. Mimi nilikataa kwanza, unaona? No.
Alafu pia unakuwa na kiburi kwa bibi yako hata after umemkosea. Sasa bro, ningefanya aje bro?
Hapo hata wewe kubali tu ulikosa.
Ningefanya aje? Mimi sikufanya makosa bro.
Ulikosa, ulikosea, ulikosea bana, ulikosea.
Makosa ni yako. Juu ungekuwa mtrue au chiti bibi yako, hizi story zote hazinge happen. Unaona? Ah, so
Wewe sasa ona vile napitia magumu. Ona sasa vile hata nakaa.
Wewe ulikuwa na makosa, si ndio? Na bado ulikuwa unaonyesha bibi yako madharau, si ndio? Si akakuacha, si ndio? Hata ungenyenyekea, si basi ungenyenyekea. Wewe bado unaonyesha bibi yako madharau na ndiye amekuweka nini na nini. Sasa ningefanyaje? Juu hata ningekosa kukupatia hiyo siku, bado hiyo story ingekuja kujulikana siku moja. Unaona? So ni vizuri.
But haingejulikana sasa hii. Maybe unajua tulikuwa na plans. Yeah. So tuseme basi for example julikane kama nimemaliza kujenga ushago. Unajua hata sasa ningeenda ushago. Basi sasa sina hata nyumba ushago. Siwezi enda ushago.
Na sasa wewe si ulikuwa unajengea house help, mbona ulikuwa unamjengea nyumba na bado yako hujamaliza?
Nitaenda kuishi aje huko?
Haya, hapo nani ako na makosa pia? Unaniwekea makosa?
No, acha nikwambie. Unajua wanasemanga love is blind.
Na nijibu hiyo kwanza.
So ile time nilikuwa deeply in love with that lady.
Ukamjengea, ukajenga kwa ushago, si ndio?
So yeah, nilijengea mama yake, hiyo naye sikatai.
Haya, mbona wewe kujenga yako umalize? Hapo pia unaniwekea makosa?
Lakini ba hizo za happen, ile kitu iko
Eh, unafaa kusema hivyo, si eti unaanza kuniblame sasa.
mbona wewe unaniforce nikubali kosa yangu na wewe mwenyewe huoni kosa yako?
Ah, gani bro? Sasa mambo ya wewe ndio umesema mambo ya nyumba hujamaliza kujenga ushago, si ndio? Na mimi nimekuambia wewe ulijengea bibi yako nyumba, yani ule house help nyumba.
Au kama cross ningemaliza hiyo nyumba kama bado niko kwa mama, si ndio?
Wewe unawezaje malizia ule si
Ningemalizia. Na ningemalizia kama bado niko na wife. Juu nilikuwa najua nitamaliza. Unaona? Sasa wewe ukakuja ukaribu kila kitu. Unaona?
Mimi najua sasa.
So ile hata kujengea wale nilikuwa naona kama si big deal because that time nilikuwa na pesa. Unaona? Hata hiyo nilichukua tu one week juu haikuwa ile permanent house. Unaona? Ilikuwa one week hiyo nyumba ikaisha. So ilikuwa hiyo ikishaisha niendelee na yangu. Kii sasa wewe ukakuja tu from nowhere na kiherehere zako ukaanza kuniharibia maisha.
Sasa bro, kukuharibia maisha aje bro?
Kwani unaona sasa niko sawa, sasa niko sawa, si ndio?
Sasa hauko sawa, naelewa. Na mimi sikukuwa najua.
Eh, sasa nani ameleta hizi zote?
Si ndio?
Nani ameleta hizi zote?
Hata unafaa uniambie tunawezaje fanya tusaidiane bro. Sasa ukianza kunigombanisha tena, sasa unamaanisha nini?
Sasa tutasaidiana na wewe aje? Nakwambia ile kitu nataka wewe piga mama kuja nijaribu kubonga na yeye kama tutarudiana. Juu wewe hakuna kitu tunasaidia. Wewe ushaharibu. Ushaharibu. Sasa yeye ni mimi na mama. Ni heri nijitetee kama atanirudisha kwake.
Eh.
Juu sasa by the way, mimi unajua hakuna mahali nitapata kazi.
Sasa
Niko sure.
utapata kazi. Nani amesema huwezi pata?
Nitapata aje? Kwani sasa nimejiteka how many days nikitafuta tu kazi sijaipata hata.
Utapata kazi.
Nitapata wapi? Unajua imepita siku ngapi sijakula vile unaniangalia.
Unajua shida ni wewe umefall in love sana kwa ule dem. Sasa umeona amekuruka. Ule mwingine ule. Eh?
Unajua nilikwambia kuna vitu happen ndio urealize. Unaona?
Sasa si ndio hata useme
So ndio nakwambia ndio hiyo yeye aliruka Juu pesa iliisha. That's mean angekaa na mimi kama sina do, unaona?
Si unaona at least basi nilikusaidia ukajua story kama hizo, unaona alikuwa kwako juu ya pesa.
Lakini oh, wewe sasa unatafuta tu zile area yenye umenisaidia ndio sasa unajaribu kujipendekeza nazo, si ndio?
Bro, kwani unataka yaani sasa tumekuja hapa kwanza kunikombanisha. Na mimi nakwambia mimi nimekusaidia in a way, tunafaa kuomba upate job uendelee na maisha yako, si ndio?
Oh bana, wewe hakuna kitu umenisaidia.
Vitu kama hizo, si ndio? Eh bro.
Sasa tutafanyaje mimi nirudi kwa wife?
Unaona hata umekaa na huyo demu angeendelea kukula tu pesa, angeendelea kukukula pesa.
Juu mimi nataka nirudi kwa wife.
Eh?
Uniambie nitafanyaje nirudi kwa wife? Juu mimi nataka nirudiane na wife yangu. Jua wewe sasa ndio lazima utafanya hii kitu nipate wife. Mimi sina simu sasa. Wewe ndio unajua vile utampata.
So ni mtafute na simu.
Wewe mimi sijui vile utampata.
Sasa na akataa kuja kukuongelesha.
Wewe jaribu kumbembeleza bana. Sasa unasema tuonge kama mwanaume. Wewe pia hebu feel vile na feel. Jaribu kumbeg tu akuje.
Eh, sasa wacha nikuulize swali lingine. Wewe haya, unataka utafutiwe kazi ufanye ama unataka kurudiana na bibi yako, bibi mama huyo?
Mimi nataka nirudi kwa bibi mama.
Oh.
Eh. Nataka niongee na yeye turudiane.
So mambo Oh, hiyo ndio kwanza inakusumbua sana sana.
Hiyo ndio kitu inanisumbua. Juu pale kuna mkidi yangu, unaona? Nataka nikae karibu na mtoi. Yeah.
So mambo ya kazi kwanza tuweke kando, wewe ushughulikiwe, urudiane na bibi mama.
Mambo ya kazi niko sure nikirudi na bibi mama nitapata kazi because she has a lot of connection. Bora tu akubali turudiane nitakuwa na kazi.
Yaani demu anakudanganya, umefungiwa nyumba imefungwa, ameenda na kila kitu.
Sasa wewe mbona bado unaongelea mwenye ashaenda?
Sasa wewe ndio nakwambia ndio nakwambia bro, at least unafaa ulearn lesson from kutoka kwa hizo vitu zenye zime happen.
Mbona yaani unajaribu tena kuongelea vitu zenye inaniuma bana? Nini mbaya na wewe? Si nimekwambia
Si ndio bro? Usirudie the same mistake again.
kama singekuwa nimelearn lesson, singekwambia tutafute baby mama niongee na yeye. Unaona eh? Bado ningekuwa nakwambia mimi sitaki story ya baby mama. But nataka niende kwake at least ni apologize, najua atani understand. Eh, she is my wife.
Uko sure ataku understand?
Atani understand bana. Si nimekaa naye. Yeah. Wewe unitafutie tu yeye akuja hapa tubonge na yeye kama atakubali.
Urudiane na yeye.
Yeah. Hiyo ndio kitu tunataka mimi sahi.
Haya basi poa. So nitamtafuta nimlete muongee na yeye. So what if akatae?
Wacha tuvuke hiyo daraja tukifikia.
So haya, sasa umeweka imani atakubali.
Mi kwangu naona nikaa atakubali.
Eh.
Yeah.
Oh.
Jua hata akikataa sasa sijui nitasurvive aje. Sikudanganyi, sijui. Nimejaribu kama mwanaume lakini imenishinda. Yeah. Yeah.
Haya. So
Hata wewe pia jaribu kunitetea huko. Si ati wewe unapiga tu wewe kuja hapa nataka ubonge na mtu. Wewe pia unajaribu kunisaidia huko hivyo unasema at least.
sasa mimi sijasema hivyo bro, cheki. Mimi nitambembeleza akuje muongee na yeye, si ndio?
Hata wewe unajaribu kunitetea unamwambia huyo jamaa ako hivi na hivi.
Unajua bro, mapenzi huwezi lazimisha mtu kama hataki kukupenda kupenda, hata kama anambembeleza, unaona?
Unajua
Mapenzi ni kujitolea. Ama namna gani director bana, eh? Mapenzi ni kujitolea mtu akupende, si ndio? Siwezi mforce akupende kama hataki, si ndio? Na wewe umesema wewe hutaki mambo ya kazi kwanza, unataka kurudiana na bibi mama. So kenye unafaa uniambie saa hizi ni Msafiree, please nitafutie huyo dem akuje niongee na yeye, nimuombe msamaha. Unaona? But si kuniambia nikutetee.
si hata wewe lazima uniweke tu points hapo ndio at least hata akikuja asikuje na ile ukali yake. Unajua anakuanga na ukali ingine hapo hata mimi huwa inanishangaza saa zingine. So jaribu hata ukimwambia unamwambia hivi na hivi unanitetea at least bwana. Ndio nisiendelee kuteseka.
Sasa bro,
Hata wewe unaona tu unateseka bana. Wewe bwana angalia.
wewe mtu umemiss ni huyo baby mama. Si nimekupea option mbili uchague kazi ama kurudiana. Umesema kwanza unataka kurudiana na yeye. Ni sawa. Wacha mimi nifanye juhudi zangu nimlete muongee na yeye, si ndio? But siwezi mlazimisha akupende kama hataki. Hiyo tu agree.
Unajua atakusikiza kuliko mimi. Atakusikiza.
Hata nisikiza aje bro na mimi yeye si
Atakusikiza juu wewe umemsaidia, unaona? Hawezi kataa.
hata mimi so mimi sijakusaidia.
Hawezi kataa. Mimi sasa hii ndio nataka unisaidie. Saa hii ndio imefika sasa wakati nataka unisaidie.
Sana sana unataka nikusaidie na nini? Unataka nimlete?
Ujaribu uje umlete, lakini unaweka tu points hapo hivyo at least akuja ajue wenyewe huyu mtu anaweza nini.
So niweka point ya kupende.
So please. Bwana wewe si unajua tu vile utambongesha. Vile tu ulimbongesha tu, hebu mjaribu kumwambia.
Badala hata uniambie aje Msafiree, wacha tufanye hivi. Kama huyo bibi mama akikuja akikataa bana, tuone venye tunaweza pata kazi, nifanye kazi. Wewe unasema akuje tena nimbembeleze akupenda bro. Mapenzi huwezi lazimisha mtu bana.
Nimekuambia mambo ya kazi bora tu ni win huyo baby mama nitakuwa tu niko sawa.
Yaani unaona chance ya kazi iko tu kwake, hakuna place ingine.
Yeye ndio bana, mahali tumetoka na huyo baby mama ni mbali sana. Yeah. Anaelewa nikisema hivyo ataelewa. Yeah.
So unataka nimlete tena urushe mistari.
We umlete tu, alafu we unisaidie, si ati sasa wewe utakuwa umeniacha tu hapo. Sasa tunaongea kama wanaume, wewe pia una understand. Ukiona tu anajaribu, wewe pia unamtuliza. Unajua mimi sasa ile ukali yake ndio saa zingine sijai muona akiwa mkali hivyo, by the way.
Kwa njia nyingine tunaweza saidiana, lakini kulazimisha mtu akupende hiyo bro, hiyo ni kupenda kwako.
Sikulazimisha, hata wewe unanisaidia tu, usiseme ulazimishe. Nisaidie tu ni mwini. Hiyo tu ndio kile kitu nakubeg tu.
Wacha tufanye hivi. Tufanye hivi. Wacha nimuite akuje, sawa? Ujaribu kuongea na wewe. Si ni wenye mlikuwa mnapendana kitambo, si ndio? Muongee nyinyi wawili, si ndio? Kama mtaelewana ni sawa. Ikibounce tutajua venye tunafanya.
Njoo hadi saa hii nasikia tu namuogopa, ndio maana nilikuja ku approach kwanza, ndio at least tuone vile tutasaidiana. Juu yenyewe unajua ukikosea mtu lazima hata wewe unakuanga na hiyo guilt. First of all hajai nisamea na unajua. So nataka at least wewe umtulize kwanza, asikam na hiyo ukali makali yake, unaona? Juu akiwa mkali hivyo hata mi nashangaa. Yeah. Tumekaa naye sijaiona akiwa mkali vile alikuwa mkali juzi lake.
So wacha tuweke hivi basi.
Yeah.
Kama atakataa stori zako, si ndio? Juu unajua huna job, si ndio? Tunaweza jaribu kama kuna mahali job inaweza patikana ufanye uendelee na maisha yako. Si kitu kama hiyo, si ndio? Hapo inaweza make sense kidogo. But wewe naona ni kama hiyo hutaki. Unataka utuliane na baby mama akupee kazi. Sawa.
Wewe ongea na yeye akuje tu, tutaona. Hiyo mambo ya kukataa naye sisikii kaya tunaongezana.
Ah, tunaweka in case.
Sikwangi na hiyo the word in case mimi. Naendanga kama niko perfect sure atakam na kubali historia.
Haya basi poa. But I hope kuna vitu umelearn bro.
Nimekwambia kama singekuwa nimelearn singekupigia hata simu.
Haya basi poa.